Kwanza ninajua double K, you people know me, bado mimi ni mdogo, nina muda mrefu hapo wa kusubiri mpaka nikutane na mume wangu, lakini ninaamini kabisa Mungu ameniandalia mume wa Najma Po wa kwangu mimi ambaye atakuwa hana sijui mke, sijui aliachana naye, nothing like that. Ninachojua naweza nikakuta labda ikatokea ana mtoto, hakuna.
Hata aliyeachana naye.
Ninakatana, ninapinga. Inawezekana jamani, mimi sitaki kabisa hizi ndoa. Yaani I believe so. Kwangu mimi jamani, acheni tu nikae na side yangu ya kuonekana bado nipo kwenye world side ambayo inagiza. Ila kwangu mimi naamini.
Hiki kiclip tutakiweka hiki in 5 years
Asante, naombeni muweke jamani, mume wangu mtarajiwa. You will not have that woman aside. And there is no woman ambayo utakuwa umeachana naye.
So
Ndio yani kwamba ambaye utakuwa
aside tumeshakubali. Wewe umesema hauna mtu hata ambaye yuko divorced vizuri tu anaanza maisha yake mengine utake.
you are starting afresh with me.
Unataka fresh.
Afresh.
Mi kwangu Boke,
Amina.
Amina.
hilo jambo la kusema kwamba uko tayari kuolewa Matara ama kutokuwa tayari, mi niko tayari kuolewa mke kwa nimesemaje?
Umesema nini behind the scene kwanza? Raha.
Raha kuolewa na pia kuolewa Matara pia raha vile vile.
Mke wa pili.
Kwa sababu gani? Mi sioni kama kuna tatizo kwangu. Madhali yes,
Raha.
Raha.
sioni kwangu kama kuna tatizo kama madhali mume ananijali kwa kila kitu. Na unapoingia katika ndoa, na inabidi watu watambue, unapoingia katika ndoa ya ukewenza, usifikiri yule mwanaume aliyokuja kukuoa wewe mke wa pili ukadhani mkewe ampendi. Hapana, mke wake anampenda sana na anamheshimu, isipokuwa wameruhusiwa kwanza, wanaweza kuoa mpaka wake wanne. Sasa kama wanaweza kuoa wake wanne, wakamuoa mwanamke gani kama sio huyu ambaye hana mume? Na ukizingatia wanawake sisi ni wachache, niko tayari kuolewa. Na ukiolewa nenda kwa heshima na taadhima zote kwa mke mwenzio, lakini sio unakwenda pale madhali ndio umeolewa mke wa pili ukajiona wewe ndio mke mdogo unapendwa, mke mkubwa tena ana maana, ukataka kuleta tashtiti, utaondoka na virago vyako kichwani, kwa sababu wapo wanaume wengine upumbavu wataki. Anakuambia mimi nimeoa, nimekuoa wewe, lakini uwe na adabu zako, umuheshimu mwenzi wako mwenzio. Sasa unakuja na mdomo mdomo wako hapa matashtiti, mmekutana kwenye shughuli za kifamilia tena, labda ndo kwenye kitchen party, unataka ukatunze na nyumba utabanana hapa hapa na kwenda na wewe sambamba. Kama wewe nyumba kubwa, mimi wa nyumba ndogo, kama wewe ni mkeo na mimi kashanioa, tutabana na hapa hapa sote mume mmoja.
Yes.
Lala naye siku mbili na kwangu analipia, ukizisha siku moja cha moto utakiona. Haya mambo yanatokana na nini? Nenda katunze nyumba yako tu ya kawaida, kana kwamba mke mwenzio pale hayupo. Usimletee matarahambe. Mwisho wa siku huwezi jua, pengine wewe mkeo ndio alomshauri nenda kaoe mke wa pili.
Lakini wake kama wafu wapo.
Wapo ambao wana moyo kama hiyo. Mimi binafsi niko tayari kuolewa mke wa pili, hata kama kuna wake wawili nyuma, afu mimi watatu, niko tayari.
Yani I think
Hata mimi mwenyewe nikiolewa ndani ya ndoa, kuna wake watatu, mume akataka kuongeza mke mwingine atimize idadi ya wanne. Mimi mwenyewe nimeolewa, nimekuta wake wenzangu. Ya nini nikatae? Kikubwa kuheshimiana, kupendana. Lakini unafiki, uzandiki, ugomvi ugomvi usiwepo.
Mwanne wewe, yes, sawa. Wewe utakubali kwa sababu dini yako inakuruhusu.
Inaru.
Umekuwa no, listen.
Licha ya dini na moyo pia nao wapo katika ndoa, na waona watu Boke wapo katika ndoa ya Kiislamu, lakini mtu akiona mumewe kaoa anadai talaka nyumbani, na nimeshuhudia.
No. Mwanne, yes, mwanne, lakini sawa, sawa, lakini umekuwa kwenye mafundisho hayo kwamba dini inaruhusu hivyo na inabidi ukubali vitu hivyo. Kama labda watu ambao wanashindwa ni hawajakuwa kwenye hayo mafundisho.
Wapo Boke katika mafundisho, moyo tu moyo, mwingine moyo wake mdogo, yani anashindwa kuvumilia.
Umeelewa? We moyo wako, yes, we moyo wako una
Mi naweza kuvumilia, yes, mwingine moyo wake mdogo, bwana mumeo kaoa kaongeza mke wa pili, nakwambia hapalaliki ndani mpaka talaka itatoka.
sawa, sawa. Sawa. Ni ubinadamu tu, kwa kuna watu wengine wanaweza.
Yes.
Mimi nimeona ndoa nyingi za Wakristu ambazo wanafanya hivyo hazi work out mwisho wa siku. Yani kabisa, yani uwaga kuna matatizo kabisa yanatokea. Kwa sababu kwa mfano kama kwa sisi Wakristu huruhusiwi, ukioa kanisani huruhusiwi kuoa tena. Sheria ya Tanzania kuna kosa kwenye adhabu inaitwa bigamy, kwa Kiswahili sijui ni nini, kwamba mtu ambaye ameoa sawa kwenda kuoa tena mke wa pili wakati ana mke tayari amefanya kosa kisheria. So kwa Kiingereza inaitwa bigamy. Ukitoa unless wewe ni Muislamu ambaye dini yako inaruhusu. Kwa mimi kwenye familia yangu I've seen that, lakini sijawahi kuona ikifanikiwa.